Nashukuru Mwenyezi Mungu wote wamesharejea kwenye mazoezi ya pamoja ya timu. Hali ya uwanja iko vizuri kabisa. Unajua asubuhi tulivyoamka leo tumeamka na neema kidogo ya mvua na ikanipanipa mashaka, lakini sasa hivi hali hii pichi iko safi kabisa. Mungu atujalie kheri na kesho pawe na utulivu wa namna hii, pichi iwe safi ili sisi Yanga na wenzetu Pamba Jiji wote kwa pamoja tukatoe burudani ambayo wana Mwanza, wa Tanzania, na kwa sababu ni Yanga inacheza maana yake ni Afrika nzima hiyo, burudani wanaoisubiri waipate kwenye viwango vya juu kabisa, isiwe burudani ambayo itaharibiwa alafu sababu ikawa pichi. Pichi iwe safi na kila timu ikaonyeshe burudani ambayo imeiandaa. Uzuri sana timu inayojua mpira. Yaani mimi ukiniuliza msimu huu Pamba naiweka daraja lipi? Pamba inakaa nyuma ya Yanga, nyuma ya Azam Football Club kuna Pamba. In terms of football nzuri, wachezaji ambao wamefundishwa vizuri, technical bench nzuri na wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ukiweka Yanga namba 1, unaweka Florent Ibenge ambaye hamfanyii sabu Nado sasa. Alafu namba 3 ndo anakuja Pamba Jiji. Hizo ndo timu tatu ambazo zina entertain Tanzania sasa hivi kwenye football. Kwa hiyo Yanga na Pamba ni mechi ambayo licha ya ushindani wa pointi 3 kuna quality mtakwenda kuiona. Pamba hawa national team inaitwa Tanzania, unasikia nao wachezaji wawili wanaitwa, maana ni timu iliyosheheni ubora. Na naamini kesho inshallah